Majina naitwa Millicent Anyango Okoa, mamake marehemu Brenda. Brenda kuna ndugu yake alikuwa shule, alikuwa amepewa kibarua shule. Huu ndugu yake akanipigia ati, "Mama Brenda, ushaisikia Brenda ni mgonjwa?" Nikamwambia hapana, Brenda ni mgonjwa, we mkujie. Nikamuuliza, kwani are you sure ni mgonjwa? Akasema yes. Nikamwambia kwani si nafaa kupigiwa na mwalimu wake ama deputy ama principal kunijulisha kwamba mtoto ni mgonjwa? Una hakika kweli ni mgonjwa? Ati ni ukweli. Haya, kidogo kidogo bado akanikujia na piki kazini mahali nilikuwa. Akaniambia ushamuendea? Nikamwambia ndio natoka niende. Hapo na hapo nikatoka na mguu nikienda, maana ni karibu. Kabla sijaenda nikapigia mwalimu wake wa darasa kumuuliza mwalimu, kumpigia nikapiga callings mbili hakuchukua, sijui kama alikuwa busy ama alikuwa nini. Haya, after 30 minutes akanipigia kama niko karibu kufika shule. Akaniuliza, "Mama Brenda, sema." Nikamwambia mimi nimekupigia kukuuliza kwamba kama Brenda ni mgonjwa, maana nimepata information Brenda ni mgonjwa. Akaniambia, umepigiwa na nani ni mgonjwa? Nikamwambia nimepigiwa tu na kijana wangu mwingine hapo shule, mnampeanga job hapo shule. Si nurse amekupigia? Nikamwambia yes, sio nurse. Na deputy, nikamwambia deputy pia hajanipigia, ni huyo tu kijana. Sasa mimi mpaka hapo nikamwambia hata niko karibu kuingia kwa gate. Hapo na hapo nikaingia, nikaona deputy mahali pale, nikamwambia nimekujia mtoto ambaye anaitwa Brenda Akinyi. Hasikii vizuri. Akaniuliza nani ameniambia. Nikamwambia kuna kijana anafanya kazi huku ndiye amenijulisha. Akaniambia nani aliambia huyo kijana Brenda ni mgonjwa? Nikamwambia kijana aliambiwa na wanafunzi wengine kwamba sister yako ni mgonjwa. Vile alisema sister yake ni mgonjwa, yeye akanipigia simu immediately. Nilichukua opportunity ya kwenda shule kama mzazi wa Brenda, nikaitisha Brenda. Huyo deputy akatumana mtoto mwenzake akamuite. Brenda alipotoka mahali pale kwa doma akikuja, anakuja kama hajiwezi, mtoto hajiwezi mpaka nguvu hana. Mahali vile alifika mahali niko nao walimu hapo, tulikuwa na huyo deputy na secretary na mwingine huyo wa cashier. Sasa tukauliza Brenda maswali. Brenda hakukuwa anajielewa, angeweza kuniongelesha, angeweza kuniambia mama, hapa ndio inaniuma. Ningemuuliza shida ni nini? Ni kichwa ama ni nini? Brenda ananiambia anafanya tu hivi, haezi jiintroduce, haezi fanya nini. Kwa hivyo nilitoa mtoto shule kama haongei. Nikashindwa ndio ifikie hapo mpaka mtoto siwezi muuliza swali kama mamake ili anijibu. Na huu mtoto nilipata information amegonjeka siku 3. Hakuli. Sasa nikashindwa walimu wake pamoja na mwenye anafaa kuzunguka kwa hizi doma angalie mtoto, ama huyu deputy mwenye anafaa kuripotiwa kwamba mtoto matron, mtoto ni mgonjwa, wamekuwa wapi hii siku 3 watu wote? Na nurse wake ako wapi? Lakini hiyo siku nilipata kwamba nurse hakukuwa shule. Na ndio maana nikasema sitaachilia mtoto mahali pale, mimi nichukue mtoto niende nayo. Nikaenda na mtoto, nilitoa mtoto shule saa 12 nikikuja nayo. Nikaenda naye pale kazini, dakika moja kuambia my sister huyu, nimwambie we angalia kazi maana mtoto hajiwezi, nimpeleke OC. Nikapita tu hivyo kama ninaenda OC. Kufika OC ya County Council hapa, nikaenda nikakata kadi. Kwanza kuenda kuona daktari, daktari akaniuliza maswali.
Brenda amekuwa mgonjwa kutoka lini? Nikamwambia mimi nimeitiwe shule na amegonjeka siku 3, hajakula, hajafanya anything. Wanauliza Brenda maswali, mimi ndio najibu, Brenda haezi ongea, maana kweli angeweza kuongea. Wakaona hapo hawana mashini ya kupima, maana ni usiku hapa Kanjo. Wanaandika leta niende kwa masista ili wafanye nini, wanipimie mtoto kisha nirudi na mtoto waanze matibabu. Hapo na hapo wakapea mtoto tablet ameze. Mtoto angeweza hata kupanua mdomo kumeza hii tablet. Hiyo sasa ni 1 hour venye nimemtoa shule. Angepanua mdomo ameze, akatapika yellow hapo chini, na hizo dawa pia zikatoka pamoja tu na ile maji, hazikuenda pahali. Wakaona kuliko uende kwa masista, we enda tu Nakuru direct medical. Nikaenda medical. Nilihaya taxi hapa 2000 kanipeleka mpaka Nakuru. Kufika mahali pale kang'ang'ana na mtoto nikaingiza emergency. Mtoto venye niliingia na emergency Nakuru pale, nikaweka kwa kitanda hapo. Nikaambiwa kwanza ako na SHA, nikasema hapana. Nikasema enda ukate risiti, nikaenda kukata risiti. Mpaka hapo nikalete risiti. Hakuna daktari bado anahudumia huyu mtoto hapa kwa emergency. Wakanituma niende kulipa file. Nikaenda nikanunua file 900, wakajaza. Huyu mtoto nikaambiwa bado niende, wakamtoa damu. Nikaenda lab. Lab nilingojea masaa mawili. Kama bado nangoja tu result itoke ili nirudishe kwa daktari. Result ilipotoka hata kuna shida ya maana ilionekana pale, damu tu ndio ilionekana iko na infection. Mpaka hapo mtoto ashughulikiwi kwa hiyo hospitali. Ama daktari wako tu lazy hapo. Hakuna mtu alikuwa anashughulika na huyu mtoto. Wanamuuliza tu swali na mwambia huyu mtoto hawezi kujiongea. Sasa nyinyi mumuokoe tu. Kuangalia alikuwa anaangalia. Huyu mtoto nikamtoa hapo, bado nikachukua nikiwa peke yangu, naweka kwa wheelchair peke yangu, naendesha nikienda picha. Nilipofika kwa mapicha pale, nikapata mabrothers wako pale wawili, wakaweza kusaidia Brenda kwa hiyo picha kwa haraka sana, lakini ile picha haikutoa kitu. Nikarudi na Brenda kwa daktari, maana walisema nikitoka picha nimrudishe. Kufika mahali hapo, Brenda sasa hata mguu haiwezi kakanyaga hiyo wheelchair. Na naokota tu mguu chini nikiweka juu, ni chini nikiweka juu. Madaktari hapa na masisters wananiangalia tu na mtoto, hakuna mtu ananisaidia kushika, hakuna mtu anataka kujali huyu mtoto ako hali gani, anasikia aje huyu Brenda. Nikaishi uchungu sana nikijiuliza swali, na hii ni hospitali itasaidia wengine kweli? Kwa sababu mpaka hapo nikaendea dawa ya shilingi 300 ya 390, hii 390 nikalete dawa, akamwagiwa kwa hiyo shindano ilikuwa kwa mkono. Mtoto alikauka lips, na huyu mtoto mnasikia chakula siku 3. Hata maji peke yake hakudungiwa kwa ile hospitali ya medical. Hakuna kitu yoyote hao madaktari walifanyia huyu mtoto hapa medical. Naishinda hapa na pale. Wakati sasa nilishaandikiwa ward, nikaenda ward 13, kitanda 15. Kuna hapo sister ambaye alikuwa hapo mahali tunafaa kuwaona ndio tuwaite wakuje waangalie wagonjwa. Huyu sister alikuwa anakaa sister mwenye ako na kiburi, angeweza kunisikiliza. Namwambia nipe basi daktari mwenye atashughulikia mtoto, maana mtoto hasikii vizuri. Juu venye nilitoka emergency nilifikiria nikipelekwa ward kuna daktari pale ward mwenye sasa atanishughulikia, maana kila mtu anakuanga na department yake. Kumbe pale hakukuwa na daktari wa kunisaidia. Mtoto akasumbuka. Hapo ward nilikuwa naingia saa 8, lakini hiyo hospitali niliingia saa 5 ndio nilianza kukata hizi marisiti. Hiyo saa 8:30 ndio tulikuwa tunaingia hiyo ward usiku.
Sasa nikajaribu wasaidie mtoto, naita huyo nasa ananidanganya daktari anakuja, kumbe daktari hakuji, namuongelesha asikii, namwambia mtoto ako hali mbaya anisikii hata kidogo. Sasa nashindwa, nikajiuliza, kwani sisi ndio huwa tunalazimisha madaktari kwenda hii kosi ya matibabu ama wanaendaga wasaidie nchi? Mpaka hapo nikachukua tu nikanyamaza, nikiendelea tu kutafuta vile mtoto atapata usaidizi, na niko peke yangu najaribu kutafuta, naambia mama mwenzangu hapo niangalilie nitafute daktari, niangalilie nitafute daktari. Kufikia saa 10:30 inaelekea saa 11 nikaenda kuwaita, bado mtoto anaumia. Nifanye aje? Mtoto anaumia. Saa hiyo mtoto alianza ku behave ni kama kifafa. Sasa mpaka hapo ndio wakalete dawa wakadunga mtoto bado kwa ile shindano. Na mimi nalalamika, kwani mtamsunda madawa na hata maji peke yake, na huyu mtu hana nguvu, si angalau mungemwekea maji apate hata nguvu ndiye aweze kusaidika. Maana hata dawa inahitaji kitu kuwa ndani ya tumbo ya mtu, na hiyo maji kawaida tunajuanga kuna mali huwa ina support. Hawakufanya chochote kwa huyu mtoto. Nikangojea mpaka doctors wa asubuhi sasa wakuje. Kuna kijana akakuja roho safi sana, akaweza kuanza kunisaidia, lakini yeye sasa angeweza kwa sababu alifika hiyo masaa yenye mtoto karibu aende. Wakati niliona mtoto sasa after kung'orota, juu amemdunga ile shindano ya yenye alikuwa sasa anatetemeka hivi, wakamdunga hiyo shindano, na ile dawa nilinunua ilikuwa ya kustopisha kutapika. Sasa huyu daktari akalete sasa haraka haraka mashine ndiye aweze kumtoa uchafu kwa mapua, maana alikuwa anatoa povu ya damu kwa mapua. Huyu daktari wakati anashughulika hivyo, namwambia huyu mtoto hata ameenda. Ananidanganya hapo ati bado, we unajuaje bado anapumua? Namwambia mtoto apumui, mtoto ameenda. Ananiambia hapana, daktari fulani msichana akaniita kwa room kuni keep busy hapo, akiandika notes zingine zenye sasa haziwezi nisaidia hata kidogo. Sasa hiyo ndio wanajifanya wanaangalia mgonjwa vile atasaidiwa, wakiangalia nini itaendelea. We utaandikaje karatasi kuliko uangalie mwenye tunasaidia kwanza, karatasi uandike baadaye. Mpaka hapo nilijua tu kenye inachezwa hapo. Kidogo kidogo huyu daktari mwenye alikuja kumsaidia akaniambia amusha mtoto, amuka, na akaweka mtoto hivi. Mimi sasa nimekaa hapa, mtoto nishikilie hivi ndiye angalie juu avurute ile uchafu. Mpaka hapo nilijua tu huyu ni kunicheza ananicheza. Kuangalia hapa naona tu kamshipa kanapiga hivi tu kidogo kwa umbali na apumui. Nikajua hapa sasa wakakuja wakiwa wengi, ni kama wanaharakisha ati kwamba ni kitu emergency na mtoto ameishi kwa hapa hospitali na afanyi nini, asaidiwi. Wakaniambia hebu amuka amuka kidogo madam. Nikatoka, ati enda tu hapo nje kiasi. Nikajua tu hii sasa ni ile first aid ya kukufa, ndio wajidanganye walikuwa wanasaidia mtoto. Na mimi nilijua tu mtoto asa kufa, ni wawachie nafasi ili wafanye nini, wafanye vile wanataka. Kidogo kidogo kama dakika 2, huyo daktari mwenye alikuwa amekuja kushughulika sasa asubuhi akaniita kwa room kuniambia, mam, nataka nikwambie pole, maana tumejaribu na iwezekani. Medical nilichukulia nachukuanga kuwa hospitali ya government ni hospitali mzuri, tena hospitali yenye inaweza kutuhudumia vile inafaa. Lakini leo hii niliona government mpaka nikajiuliza maswali, kwani hata kama ni vitu za bure tunapiga kura juu ya vitu kama hii? Kupenda vitu za bure ndio maana hata utaumiza mtoto, kwa sababu tunapiga kura tupate vitu za bure. Kwa hivyo medical, watu wa medical wabadilike, au madaktari si hivyo wanafaa kutreat wagonjwa. Niliteseka hata nikiongea hapo, waliona huyo students alikuwa amelala hapo kwa kitanda. Brenda nilizaa mwezi wa 7 tarehe 18 207. Huyo mtoto nilizaa na uchungu na shida yote. Mimi hata loan kwenye nilichukua hapa mahali inaitwa Monify sijalipa shilingi 900 mpaka leo.
Maana siku yenye Brenda alikuwa anaingia shule singepata hata kalamu ya mtu ya 10 bob. Na nilisimama kama mzazi ili huyo mtoto aingie shule. Nimeishi uchungu, maana huyo ndio msichana kwa hii nyumba peke yake kati ya vijana watatu, na ni mtoto wangu wa pili. Msichana peke yake yenye sijajua kama nitapata mwingine, na hata nikipata siwezi toshana vile huyo alikuwa ametoshana. Na sidhani nikipata, labda mtu anisaidie na mwingine msichana. Na Brenda alikuwa na ndoto mingi. Friday last week nimeenda shule. Ilikuwa siku ya mkutano ya shule, nikaenda. Nikapata mtoto ako pale sawa, tumeongea na yeye, tumepiga mapicha. Mtoto akanipea makaratasi zake akihofia ndoto ya kwenda university. Brenda alikuwa pale akitegea B plane. Alikuwa pale akitegea akinini akuwe hata na B minus. Alikuwa apate, akasema mam, nikijaribu sana najua A nitapata. I promise you nitapata A. Sasa Brenda wakati aliniambia hivyo, mimi nikamwambia msichana yangu hizi ndio papers, lakini zenye nilipiga picha kwa loka nilivuta. Hizi ndio karatasi Brenda alikuwa ananiandikia siku hiyo ya wazazi kwenda meeting. Sasa huyu mtoto nimestuka sana na sikutarajia hivi. Naye walimu pia wabadilike. Wale wenye wamesimamia hiyo shule wabadilike. Maana kuna bado mtoto wa hii darasa tu ya msichana yangu alikufa hapo, ikasemekana ni limonia. Mamake alikuwa anakaa Nakuru. Na ni uchungu sana sisi kama wazazi kama tutakuwa tunapoteza watoto kwa njia ambaye istahili. Tunapeleka watoto shule na sisi wote ni wazazi, kwa hivyo inafaa sisi kama walimu wafuate ile sheria ambaye inafaa na watoto shule. Hatujawapeleka watoto shule kwamba wacheke na watoto, watupe watoto kama wameumia, na tunatoa watoto nyumbani wakiwa hai. Maana kama ningejua ripoti kama hii ndio nitapatana naye, singepeleka Brenda shule ama ningebadilisha shule haraka iwezekanavyo, hata kama anaenda form 4. Hata kama aliingia hiyo form 4 bado ningebadilisha, maana shule unaendanga ingine na unajiongea. Na nimeishi uchungu sana, uchungu sana. Na ni form 4 candidate huyo mtoto. Alikuwa amebakisha siku kidogo sana, ananiambia mam, enda weke hizi makaratasi na mimi nitafanya bidii baba sasa achukue action kutoka hapo vile nitaenda university. Na akaniambia, na Brenda sijui alifikiria nini, maana hata akaniambia nichanganye hizi pepa na certificate yake, baptism card yake kuzaliwa niweke vizuri. Na alikuwa mtoto wa Present Worship Bible Way Church. Ngaje mimi sisiriki Bible Way, lakini mimi nilikuwa nimepatia mtoto freedom juu ni mambo ya Mungu anapenda, mtoto mwenye heshima. So singeargue na mtoto ati hivi na hivi na hivi, bora anafuata njia yenye sisi wazazi tunapenda. Brenda ni alikuwa mtoto anakaa hata kwa nyumba hapa, haezi toka. Brenda alikuwa anatoka siku mbili peke yake. Akitoka Saturday anatuambia kama wazazi wake, mami, mimi nimeenda practice church. Ama tumeenda na bishop kule Crusade Nakuru. Sunday Brenda alikuwa anatoka ako church. Huyu mtoto siku ya kulala church, kama December venye watu wanalala church, huyu mtoto alikuwa anatoka hapa anaenda kuvuka mwaka kwa church hata bila sisi wazazi kuenda. Kama hii mwaka alienda akapata church yake, waliendaga mapema. Sasa hiyo date 31st hakukuwa church yao haikukuwa imefunguliwa. Aliweza kuenda pale kwa Pastor Junior Redeemed na akashiriki huko, maana ni mtoto angeingia church hizo siku. So nimepoteza mtoto ambaye mwenye heshima, mtoto wa amana. Sasa hapo tu ndio nitafikia, lakini nimesikia uchungu, nimesikia uchungu.
Nimepoteza mtoto ambaye angekuwa na ndoto yangu mzuri mbele. Mimi sijiwezi, sijiwezi kabisa. Hawa watoto nimekuwa nikilala nje kwa baridi, saa hii nagonjekanga limonia, maana mimi ni muuzaji ya omena na samaki mahali pale Posta. Na huwa nafanya bidii ndio hawa watoto wasome, si kwamba nawasomesha ati kwamba ninaweza.